Ekyo kye tugenda okwogerako okusonyiwa.
Kichwa ya neno yetu nasema hivi: maombi mazuri yanahusiana na matengenezo.
Omutwe gw'ekigambo gugamba okusaba okulungi kutambulira wamu n'okwenenya.
Maombi mazuri yanahusiana na matengenezo,
Okusaba okulungi kutambulira wamu oba kutambula n'okwenenya.
kusamehe na kusamehewa.
Ate mu kwenenya mulimu okusonyiwa n'okusonyiyibwa.
Mtumishi Davidi alishatufunulia mengi juu ya anayekosea na aliyekosa,
Omuweereza David yatubikulirako ebingi, oli akoze ekibi n'omuntu asonyiwa.
anayesamehewa. Alifunulaka mambo mengi. Sasa muda inakuwa kidogo, hatutarudia kule, ila tutazungumza yenye Mungu aliweka leo tuzungumze.
Obudde bwe tulina butono nnyo tetugenda okuddayo, naye ngenda yogerako ebyo Katonda by'atadde muffe olwaleero tusobole okwogerako.
Kusamehe ni jambo inahitajika kwa Mkristo,
Okusonyiwa kya mugaso nnyo mu bulamu bw'omwana w'omuntu Katonda,
sababu neno la Mungu nasema pasipo utakaso hakuna mwenye anaweza kumuona Mungu.
kubanga Bayibuli etugambye mu Baebbulaniya nino awatali obutuukirivu tewali yenna asobola okulaba Katonda.
Kama hauko safi hauwezi kumuona Mungu. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Sasa kusamehe, nashukuru Mungu, sijui kama ulikuwa unafuata matengenezo ya watoto hapo.
Kati okusonyiwa, neebaza Katonda, simanyi oba obadde ogoberera abaana beenenyeza oba beenenya wano.
Katikati ya watoto, mtoto mmoja alisema hivi, anasema njia yao ya kutengeneza iko na shida,
Omwana omu yagambye nino kkubo lye lirina obuzibu oba okwenenya kwe alina obuzibu.
iko na matatizo. Nyie mulisikia kama iko kule mtoto tu, lakini ile ndio maisha ya Kristo.
Mwawulidde nga ayina obulamu bw'ekiga mu bulamu bw'obulokole.
Njia yetu ya matengenezo iko na shida.
Obulamu bwaffe obw'okunenya bulina obuzibu.
Shida ile iko nini?
Obuzibu buliwa?
Tunawazaka tulishasamehe,
Tulowooza nino tumaze okusonyiwa, naye mu mitima gyaffe nga mulimu ebintu.
lakini ndani ya roho zetu na kungali kuko vitu. Na mtoto mwingine alisema kusamehe yangu mimi nasamehe, lakini ndani
Omulala n'agamba okusonyiwa kwange asonyiwa naye munda mu mutima gwe
ile ndio maisha ya watu wengi. Unawaza ulishasamehe, lakini unafika mbele ya Mungu, Mungu unaona bado hujasamehe, sababu roho yako ngali inaweka kitu ile ikali.
olowooza nino omaze okusonyiwa, naye bw'ojja mu maaso ga Katonda, Katonda n'alaba munda mu gwe tonaba okusonyiwa, kubanga ekintu ekyo kiri munda mu gwe, ojjukira katono ne kikomawo ne kikukosa mu mutima.
Sasa unakumbuka kidogo, inarudia tena. Amen. Pasipo kusamehe hatuwezi kusamehewa.
Awatali okusonyiwa, Bayibuli etugambye Matayo 9 nino tusobola okusonyiyibwa, oba Matayo 6:9 n'okwirira awo basobola okusonyiwa ogenda paka 14.
Ndio. Mungu akubariki mtumishi. Mungu akubariki mtumishi kwa kuleta ile
Katonda atuwe okwenenya.
tengenezo. Kama unataka Mungu akukubali,
Bw'oyagala Katonda kusonyiwe, omanye engeri gy'onoowenenyamu.
jua kutengeneza. Na sasa unatengeneza, hakikisha umesamehewa.
Bw'omala okwenenya, kakasa bamaze okusonyiwa.
Na sasa unasamehewa, na wewe pia samehe.
Naawe wamala okusonyiwa, olina okusonyiwa balala.
Amen. Sasa unasamehewa, na wewe samehe.
Bw'omala okusonyiyibwa, naawe sonyiwa.
Lakini watu wanapenda wasamehewe, lakini wao wenyewe hawapendi kusamehe.
Abantu bayagala basonyiyibwe, naye nga bo tebayagala okusonyiwa bannaabwe.
Unapenda usamehewe, lakini wewe haupendi kusamehe.
Oyagala okusonyibwa, naye gwe toyagala okusonyiwa balala.
Amen. Mungu atuhurumie sana.
Katonda tusaasire.
Wandugu, tuko watoto ya Mungu.
Tuli baana ba Mukama.
Na kama tuko watoto ya Mungu, Biblia inasema tuko wana wa nuru.
Bwe tuba nga tuli baana ba Mukama, Bayibuli etugambye tuli abaana b'ekitangaala.
Na mtoto wa nuru ni sharti aangazie fasi yote kweli.
Alina okumulisa buli wamu yenna oba buli wamu wonna.
Fasi utapita uangazie.
Buli w'onooyita mulisa.
Nyumba yako uangazie.
Ennyumba yo ebeere ng'emasamasa, awo w'obeera wabeerewo ekitangaala.
Fasi unaikala uwe nuru. Hatukatale watu wanaweza kukubebesha mizigo yenyewe hauna.
Tetugaanyi abantu bayinza okwetikka ne bakutikka ebintu
Lakini sasa utatakiwa kukutana mashitaki yako ni ya uongo, watasikia kama huyu mtu alisingiziwa.
ne babeera nga bakuloopa, naye Katonda abeerawo ku lwaffe. Kati bwe basanga nino bye bakwogererako bya bulimba, bagenda okuswala.
Kwa nini nasema hivi? Kuna watu wanajikaza waishi salama na wengine, wasikosee.
Waliwo abantu abafuba nnyo babeere bali mirembe n'abantu abalala baleme bakolerera ebibi,
Lakini baada ya kuchunga ile usalama na watu wengine, lakini watu wengine wanatafuta mabaya tu kwao.
naye oluvannyuma lw'okukuuma embeera ey'okubeera wamu, bali abalala bo banoonya ebibi.
Biblia inatuambia tutakuwa nuru.
Bayibuli etugambye tunaabeera ekitangaala, tugenda okugoberera ebyabwe.
Hatutafuata ile makaprisi za kusema hivi banakatala kunikubali na mie nitatembea.
Omuntu n'ogamba nino kubanga bagaanye onzikiriza, nange ngenda tambula mu makubo ge bayagala.
Amen.
Nedda, you be friend and you have to be a light.
Tutakuwa nuru namna gani? Sasa watu wataona matendo yetu mazuri, masemi yetu mazuri, tabia yetu nzuri, itavuta watu kumjua Mungu wetu na kumkubali.
Tunabeera ekitangaala ddi abantu bwe balaba ebikolwa byaffe ebirungi, enjogera yo ejja kusikiriza abalala bamanye Katonda bamukkirize.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Pasipo kutengeneza maisha yako,
Awatali okwenenya oba okutereeza obulamu bwo mu maaso ga Katonda, Katonda ye naye tasobola okukkiriza.
Mungu hawezi kukukubali. Amen. Bila kutengeneza maisha yako, Mungu hawezi kukukubali.
Awatali okwenenya, Katonda tasobola kukkiriza.
Hii mwili tunavaa ni mwili ya dhambi.
Omubiri gwe tulina gwa bwonoonyi, mubiri gwa kibi.
Na hii mwili kukuwa mwili ya dhambi, ni weye mwenye mwili ile kutafuta kitu kibaya kisiingie ndani ya ile mwili yako.
Kati nannyini mubiri yalina obuvunaanyizibwa, olina okuyimirira olemese ekibi okuyingira mu bulamu bwo.
Ile mwili yako isivale dhambi tena. Ndio maana Mungu alitumikisha mama mchakazi akasema mujitakase.
Oba Katonda akozesa maama n'agamba abantu mwetukuze, gwe alina okweenaaziza nga weenaaziza musaayi gwa Yesu.
Donc ni weye ndio utajitakasa. Utajitakasa na ndio utasogelea Mungu wakati unajitakasa. Lakini pasipo kujitakasa hautaweza kusogelea Mungu au kukaribia Mungu.
Kati gwe awo w'okoma okunaaza obulamu bwo kikutwala paka maaso ga Katonda.
Amen. Utumishi tutomee Isaya 59:1 mpaka 3.
Tulina okusoma ekitabo kya Isaaya 59 otandika ku 1 paka 3.
Mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Omukono gwa Katonda teguyimba wadde guleme okulokola, oba okutu kwa Katonda tekuzitoowereddwa kuleme okuwuliriza oba okuwulira.
Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake kwenu hata hataki kusikia.
Naye ekibi kyaffe, ebibi byaffe bye bitwawula ku Katonda waffe. Ekibi kyammwe kikweka obwenyi bwa Mukama. Katonda nga takyayagala okuwulira, kubanga emikono gyammwe mulimu obukyafu, omusaayi n'engalo zammwe zirimu obukyafu lw'ekibi.
Kwa maana mikono yenu imetiwa uchafu kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa uchafu kwa uovu. Midomo yenu imesema uongo, ulimi wenu umenungunika ubaya.
Emimwa gyammwe gyogera obulimba, olulimi lwammwe
Amina.
Amen.
mwogerera oba mwogera ebibi.
Shangilia neno la Mungu.
Amen. Obwenyi bwa Mukama tekwagala okutunuulira kibi.
Hautaki kutazama dhambi. Masikio yako haiwezi kusikia mwenye dhambi.
Okutu kwa Katonda tekusobola okuwulira akola ekibi.
Amen. Unaona sasa kwa nini uko naomba kila siku unalilia Mungu lakini hakuna majibu?
Kati olaba lwaki abantu basaba buli lunaku, bakabira Katonda naye nga tewaliwo answer oba ekyokuddamu, lwa nsonga waliwo ekibi.
Sababu dhambi. Amen. Zambi, kataka kidogo ka zambi.
Akantu katono bwe kati ak'ekibi oba kabbala kasite Katonda takakkiriza.
Mungu hawezi kutolere. Mungu hatolere kitu wanaita zambi.
Katonda takkiriza, takigumiikiriza yadde kibi.
Sasa zambi, watu walishakatia zambi.
Kati abantu bateeka ekibi okwenda, obutamiivu, ebintu ebirabika bibagamba nini ekibi oba ebibi.
Wanasema zambi ni usharati. Zambi hii. Wanakamata vile vyenyewe vinaonekana, wanasema ndio zambi. Biblia inatuambia pale Yesu kusema, na kwa kutazama tu unatamani zambi inaingia.
Bayibuli etugambye, atugambye n'okulabako n'oweegomba ekibi ne kiyingira.
Masemi yako mabaya, zambi inaingia.
Njogerayo oyogera bubi, ekibi ne kiyingira.
Mafadhaiko yako, zambi inaingia.
Okwemulugunya kw'olina, okweraliikirira n'obeera nga gwe tokkiriza oba omubiri gw'omuntu kibi oba gulimu ekibi.
Mashaka tu, unadute tu, maduti, zambi inaingia. Donc mwili ya mwanadamu ni zambi. Lakini Mungu anataka kitu kimoja kwetu.
Katonda kyayagala kiri kintu kimu.
Mungu anataka kitu kimoja kwako na kwangu.
Mukama kyayagala eri bulamu bwo n'obulamu bwange, buli omu yeekuume n'ekibi kyonna, obukyafu bwa buli kika buleme okusembera ku bulamu bwo.
Kila mtu ajilinde na ubaya wowote, uchafu wowote usikukaribie. Njoo kusema utakesha kwa maisha yako na mimi nitakesha kwa maisha yangu.
Kwegamba ogenda keesa nange bwatyo tusabe oba tubeere nga tuli watchful, waleme okuyingira ekintu ekibi.
Kitu kibaya kisiingie, kusudi Mungu asikie maombi yangu.
Katonda asobole okuwulira ssaalayo n'essaala yange oba ssaala zaffe.
Kusudi Mungu akusikie, usiruhusu kitu kibaya kiingie ndani ya roho yako.
Mukama asobole okuwulira oba okuwuliriza ddoboozi lyo, olina okulemesa ebibi okuyingira mu bulamu bwo.
Isaya unatuambia pale mtumishi midomo mikono yenyewe inajaa damu, midomo yenyewe kunasema bongo.
Atugambye Isaaya, emikono gye tulina mulimu omusaayi. Oyinza gamba nno nze sitangako omuntu, naye Katonda atunulira mutima gwo.
Unaona kukosea mtu ni kumuua. Utasema mimi si waka mtu, mikono kutayala damu namna gani?
Ogamba nti naye simanyi obutemu, kati emikono gyange bw'olumya abalala omutima gw'abantu n'okuba omutima gwe paka nafuna puleesa, oyo omuntu omaze omutta.
Sasa uko unalumiza roho ya mtu, ule mtu paka anapata pressure, umemuua. Amen. Sasa uko unazuia mtu asikuye kwa Mungu, unamuua.
Olemesa omuntu okujja eri Katonda, olinga amutta, otemula.
Utazuia mtu kuja kwa Mungu namna gani?
Oziyiza otya abantu okujja eri Katonda?
Matendo yako,
Ebikolwa byo, enjogera yo ejja kufuuka ekisenge abantu baleme okujja eri Katonda.
masemi yako itakuwa kibambazi ya kuzuia watu wasikuye kwa Mungu. Uko naua wale watu, mikono yako inaenda damu ya wale watu.
Abantu abo obateekawo wala ne Katonda, obatta.
Mungu yuko unaona kisu unakamata visu unatobola wale watu wenye uko unalumiza.
Kwegamba olina omusaayi, Katonda alaba omukono gwo gulimu ekiso, ofumita abantu mitima gyabwe.
Amen. Kama Mungu anatuita kwa kutengeneza, ni sababu alijua kama tunavala mili ya zambi.
Katonda bw'atugamba twenenye, kubanga abadde amanyi nti no Tuli boononi, omubiri gwe tulina gwa bwononi.
Na ile mili ya zambi itatoka ile zambi wakati unatengeneza, unajiacha wazi mbele ya Mungu, nimekosea.
Gwe ojja kuva mu kibi bw'omala okwenenya.
Amen.
Ogamba Katonda kusonyiwe, Katonda n'akusonyiwa, ekibi ne kivaawo.
Nimekosea, Mungu nisamehe.
Ogamba Katonda nkoze essobi, Mukama muganda wange,
Nimekosea ndugu, nisamehe. Hapana kuitia hapa kwa matengenezo na ulisalumiza huyu hauyatengeneza naye.
si okujja wano ng'omaze okwosa muno.
Tengeneza kwanza na ule mwenyewe ulilumiza, kisha njoo kuye mbele ya Mungu, mwambie Mungu nisamehe.
Sooka ogende wenenye omuntu oyo otereeze obulamu bwo, olyoke ojje mu maaso ga Katonda mugambe nsonyiwa, kubanga oli gwe wakoledde ekibi, oli gw'okolera ebibi, Mukama eyamutonda amumanyi, ate Katonda ali awo akulaba.
Sababu ule mwenyewe ulilumiza aliumbwa kwa mfano ya Mungu. Mungu iko ndani ya ule. Amen. Sasa juu shetani baba ya waongo iko technicien, iko na ujuzi ya juu kukushinda wewe na kunishinda mie.
Kati Sitaani taata w'abalimba oyo ayina obukugu mu kutwala abantu mu kibi, asinga gwe nange akulaga ebirala.
Anakuonesha kama kuko vitu vingine tuvitengeneze mie na wewe, isifike kule mbele.
Ebyo byaffe tulina okwenenya bali bireme okukola ki obitwala mu maaso ga Katonda.
Davidi kitu tuifanye mie na wewe.
David, ekintu kino kiri masekati gange naawe, tuyogera eri abantu naye tusigale nga tuli wano.
Amen. Juu ya nini tutengeneze na Davidi isifike mbele?
Lwaki twenenye wano ne David tuleme ogenda okwogera wali maaso, abantu baleme okukola ki okuwulira.
Juu watu basifanye basisikie. Siku moja nimewahi kufundisha tena hiki kitu.
Lunaku lumu yayogera ku ekyo,
Wakati yuko unajificha usionekane wazi, huku unajichafua zaidi.
oba weekweka oleme okulabika oli kwekyafuwaza okusingawo, bw'onoonya okwetereza n'onoonya n'onoonya okwekolako okwetwala, ogenda mu maaso okwekyafuwaza amaaso ga Katonda, kubanga onoonya n'ebikizo byo, onoonya kkubo ddala ery'okubikkiriza n'obikka ebintu obwononi bwo buleme okulabika.
Wakati unataka kujitengeneza wewe, unataka wewe ukuwe msafi kwa watu, lakini Mungu huku anakuona uko mchafu, huku unajichafua na advantage. Juu utatafuta njia zingine za kufunika ile kitu. Sasa ile kitu utatafuta njia ya uongo tena. Unaona unafanya dhambi moja, kisha unatafuta dhambi kufanya ingine dhambi.
Kati gwe owakoze ekibi kimu n'oyongezako ekirala ebibeera ebibi mu bulamu bwo, kubanga okweka ebintu byo.
Inakuwa vita. Juu ya kutaka kujificha. Mama mmoja wa jamaa yangu, sasa mtoto wangu anabeba mimba, anasema mpaka maneno pia inanifikia.
Maama omu mu famire abaana n'afuna olubuto n'ayogera paka ebigambo ne bituuka waka, n'agamba maama mukyala we, n'agamba ebintu bino, agamba sirika, wazadde
Ninaambia mamangu, bibi mke wangu, nasema hii vitu hizi nyamaza tu. Ulizala, unashindwa kuchunga mtoto, anabeba mimba, basi
olemererwa okuuma omwana n'afuna olubuto nga gwe kakana, n'akakana.
anatumia. Mungu naye halalake anafanya autoversa.
Katonda ye abeerawo, Katonda naye n'akola ebibye, owuwe naye n'afuna olubuto, owuwe n'afuna olubuto
Inafaa naye wake abebe mimba. Sasa wake anabeba mimba kusudi sasa afunike ile kitu kisionekane kwake, anabeba wake kufanya nini?
asobole okubikkiriza abike ebintu bireme kulabika, n'atwala owuwe baggyeko olubuto.
Batoshe mimba. Juu anakumbuka sasa hii kitu nilikisema kule kitasikilika kwangu, acha basi mie nifanye nini?
N'agamba kino n'ayogedde eri abantu abalala naye nga kati no tebamanyi okuuma abaana.
Nikizimishe.
Kati owange banagamba batya bwe bawulira nti no owange naye yafunye olubuto.
Sana zimisha kile kitu, sasa kinakuwa tena kibaya zaidi. Kweli alizimisha kile.
Kati n'anoonya ekkubo oba kkubo ery'okukola ki ery'okusiriza.
Mimi kingine kikazaliwa mkile kinye kilimletea vita na mtoto wake mwenyewe.
Kati waliwo ekintu ekyazalibwawo ne kimuleetera olutalo mu masekati ge n'omwana we.
Mtoto hakupenda kukubali tena mamake.
Omwana n'agaana maama, omwana ne wabeerawo olutalo ne maama we.
Mtoto ikakuwa vita na mamake. Oh, balifanya balisikilizana. Mtoto wangu, hii ni aibu.
Babadde wamu, mwana wange ekintu kino ekiswalo, abantu bwe bamanye nti no ofunye olubuto ojja kufumbirwa, ne tugende tuggyemu olubuto.
Watu wanajua kama ushabeba mimba, ushazaa. Nani mwenda kuoa? Kuya tutoshe mimba, tuzifiche basi tuone. Bakatosha mimba wakazificha. Baada ya ile tokea uadui katikati ya mama na mtoto.
Ne bagenda ne bakola abortion, ne wayingirawo obukyayi mu masekati ga maama n'omwana.
Mama kila siku mtoto mnaenda mama, aka kama mwanamke kachawi, kaliua mtoto yangu.
Naye buli lunaku omwana n'atandika okuvuma maama, maama ono mulogo, yasse omwana wange.
Kaliua. Sasa alificha, mwisho Mungu anaitoshea ngambo ya pili.
Kati abantu ne bamanya nti ono maama mulogo.
Unaona maana ya kuficha kitu.
Ebibi kati ne bitambula kibuga buli wamu nti no maama mulogo.
Mtoto wa Mungu mwenyewe anataka kwenda mbinguni. Kama kati yenu kuko mizozo, kubali ile mizozo.
Bwe banga waliwo ekintu gwe kkiriza ekibi
Nishati ifike. Yesu anasema ni skandali itakuwa tu, lakini ole mwenyewe atakuwa chanzo ile skandali.
kirina okutuuka. Yesu yagamba nti no wajja kubeerawo obutabangufu, naye kibusa nti omuntu oyo analeetawo obutabangufu mu bantu.
Sasa kama kitu kilishafika, wewe mtoto wa Mungu kikubali. Ukisha kikubali, enda mbele, sema unisamehe Baba.
Kati gwe genda weetonde.
Nasema Baba usamehe. Hata iwe haya namna gani, Mungu atakizimisha na atakizimisha pia ndani ya watu.
Ekintu ne kiba nga kyakuswala, kya ssonyi, Katonda agenda okisangulawo ne mu bantu omala okwenenya.
Amen. Lakini sasa unakificha, siku kitatoka, kitakuwa kibaya sababu uko na ua ule mtu.
Naye bw'obikka ekintu n'okikweka, olunaku oluvaayo bwe bakijjayo kigenda okubeera kibi, kubanga gwe olinga omutemu n'omuziyiza okutuuka eri Katonda, n'oteekawo ekisenge aleme okulaba omukono gwa Katonda.
Ule mtu damu yake mikono, sababu unakuwa kibambazi ya ule mtu kumkaribia Mungu. Ule mtu hatakaribia Mungu sababu umemzuia kwanza. Hii jambo ishie hapa. Sasa ishie hapa, mie uzima yangu itakuwa wapi? Amen.
Mukama yeebazibwe.
Tujihadhari sana kuwa na damu za watu mikono yetu.
Twegendereze okubeera n'emisayi gy'abantu mu mikono gyaffe.
Tutengeneze kwa kweli.
Weenenye mu mazima.
Mungu kama anasema mujitakase, maana kuna jambo.
Katonda bw'agamba nti mwetukuze, kwegamba waliwo obukyafu, waliwo ekintu gundi kyotoyagala okuleka, ekyo kiri mu bulamu bwo toyagala okiggyayo.
Kuna jambo sasa, ile jambo hautaki kuiachilia, ni zaki yako ya siri, hautaki kuitosha. Ikatoka unasikia kwa nini?
Oyagala okiggyayo n'owulira kino nedda kambabulire.
Wacha nimeelezee uongozi iko na pouvoir.
Obukulembeze bulina obuyinza.
Una mama mjakazi akasema neno kwangu leo,
Maama bw'ayogera ekintu gundi olwaleero, Katonda kiwulira, kubanga ye yali wano yakulembera kati.
Mungu ataisikia kanisa. Iko kichwa yangu, yeye ndio ananiongoza. Amen. Sasa unaficha mama mjakazi asisikie ile kitu, kikwe kwako na ule mwenyewe ulikosea.
Kati gwe n'okweka aleme okuwulira ekintu ekyo, kibeere masekati gange naawe oba n'ono.
Unazuia ule mtu usifanye nini?
Omuntu oyo oba omulemesa okufuna kkubo ly'okuyingira engulu.
Asipate njia ya kujiacha wazi mbele. Unaona kisi tunaua watu pasipo kujua.
Olaba engeri gye tuttamu abantu nga tetumanyi.
Na mwisho kule mbele Mungu atakwambia damu iko mikono yako, sitakukubali.
Ekiddako ebivaamu, Katonda ajja kugamba gwe oli mutemu, oli musezi, sijja kusonyiwa.
Amen. Shangilia neno la Mungu.
Kubeera
Dhambi kaingia ni hatari sana.
ekibi bwe kiyingira kiba kibi oba essobi.
Kutokubadilika yako iko naleta damu kwa mikono yako.
Obutakyuka buleeta omusaayi mu mikono gyo.
Kutokuachililia mambo usikie ukue huru, unabaki unajigandamiza.
Obutasonyiwa n'osigala ng'oweereddwa obusale munda mu ggwe oba n'owulira ng'olumwa.
Amen. Tusomee Mambo ya Siku 2:7-14.
Tugenda okusoma ekyemi.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuponyesha nchi yao. Amina.
Amen. Shangilia neno la Mungu.
Wano Katonda ayogera ne Solomoni, n'amuddirayo n'amugamba ebintu bino.
Mungu anatokea Solomon anaanza kumwelezea ile mambo. Anamuonyesha namna gani kama taifa lake
Agamba bweba eggwanga lye
wanakosea, lakini wanarudi kwa Mungu kwa kunyenyekea, wanalilia Mungu, Mungu atasikia maombi yao.
baakola ekibi naye ne bakomawo eri Katonda mu bwetoowaze ne bakabira Katonda, Katonda ajja wulira essaala zaabwe.
Njoo kusema maisha ya Mkristo unapaswa rudi kwa Mungu, sababu unafaa mwili ya dhambi, unaona ulishakosea, ulishaanguka, simama tena umrudi Mungu ili Mungu apate fanya nini?
Kwegamba obulamu bw'omulokole okomawo eri Katonda, kubanga olina omubiri gw'ekibi, omanya nti nno wakoze ekibi, yimirira nate komawo eri Katonda. Katonda akole ki?
Kukusikia sasa.
Akuwulire, akuwulirize oba awulire essaala yo.
Amen. Sasa unanyenyekea mbele ya Mungu. Donc maombi ni kujinyenyekeza mbele ya Mungu.
Okakkana mu maaso ga Katonda. Okusaba kuba okukakkana mu maaso ga Katonda.
Amen. Kama hatujui kujinyenyekeza mbele ya Mungu, hatuwezi kwenda nafasi na kuachilia mambo.
Bwe tuba nga tetumanyi okwetoowaza mu maaso ga Katonda, tetulina kye tulaga.
Amen. Na wakati nye tuko na kata, tuko na vicha zambi, tuko na vicha ile vitu kidogo kidogo, kuna mambo mengine itatuingia pasipo kujua.
Kati bwe tuba nga tukweka ebibi, obuntu obutonotono, waliwo ebirala ebigenda okuzalibwa ne bituyingira nga tetumanyi, kubanga tetwagala okwenenya.
Jua kukatala kutubu, utaingiza vitu ndani yako pasipo kujua, mtu ya Mungu.
Waliwo by'ogenda okuyingiza munda mu gwe nga tomanyi.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Wakati Petro yuko nahubiri watu, roho ya Mungu anaanza kufanya kazi ndani ya mitume.
Piita bwe yali abulira, Omwoyo wa Mukama n'atandika okukola omulimu eri abantu.
Petro anaambia watu mtubu, nyie mliua ule Yesu na ule Yesu mlishamuua, ule sisi tunamshuhudia leo.
Piita n'abagamba, baanaye mwenenye, Yesu mwamuse, oyo Yesu mumaze okutta Yesu, olwaleero tumujulira, tuwayo obujulizi.
Juu mlimuua nyie, sasa mtubu.
Mulina okwenenya.
Watu pale watubu wanapanga sasa nini?
Abantu mu kifo ky'okwenenya ne bapanga ebibi basobole okutemula
Kuua wale wa mitume. Unaona maana kuto kutubu, kutokuachililia.
baaposito
Sasa utaki kufungua roho yako, ndani yako mtazala kitu, na kile kitu sasa kitazaliwa kitakusukuma sasa kufanya tena mabaya zaidi.
obutasonyiwa. Bw'otabikkula omutima gwo weenenye, mulimu ekigenda okuzalibwa, ekyo kigenda okukola ebibi munda mu gwe oba kizaale ebibi.
Amen. Tuwe watu wenye kuachilia. Ukataka kupata utapata maneno ndani ya Matendo ya Mitume 5:29.
Waliwo ebikolwa by'abatume 5:29.
Lakini utusomee ile 5:26 mtumishi, verse ya 33.
Waliposikia maneno yale, wakachomwa kwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Amina.
Amen.
Haleluya.
Unasikia?
Bya Katonda ne bibayokya basobole okwenenya, basobole okwetoowaza.
Kuchoma kwa mioyo ni kusudi tutubu, tuachililie, tumlilie Mungu, tujinyenyekeze. Sasa pale ya kutubu na kunyenyekea, wao wanafanya nini sasa?
Mu kifo ky'okwenenya, mu kifo ky'okukkakkana, bo ne bapanga ebibi nga banoonya okuggyawo ebintu ebyo oba okusaangula ebintu ebyo.
Wanapanga mabaya. Njoo ile ya kutafuta kuzimisha hivi vitu tuvimalize kati yetu, kuvimaliza hapo wenyewe tunashuhudia Yesu, tuwaondoe basi sikilike tena.
Abayogerera Yesu tubaggyewo, balina okuvaawo.
Amen. Tujiazari kuficha mavitu, kufichama.
Twegendereze okukweka.
Tu batoto ya nuru, tujitoshe, tutengeneze vizuri, tuwe
Tuli baana ba Mukama, abaana b'ekitangaala, tulina Okufuna ekyokuddamu mu linnya lya Yesu.
Amen. Wanapanga mabaya. Kwa nini?
Ne bapanga ebibi kubanga tebayagala okwenenya.
Sababu wanakataa kutubu.
Mukama yeebazibwe.
Amen. Wakati unakataa kutubu na kuachilia,
Bw'ogaana okwenenya ekibi kyo, mulabe naye aba akupangira gwe akuggyewo, nga ddoboozi erikugamba nino teweenenya, eddoboozi erikugaana okwenenya mu maaso ga Katonda liba ligenda okukola ki?
adui unapanga kutuangamiza. Sababu ile adui, ile sauti niko nakwambia usitengeneze, ubakie tu hivi, iko na kusukuma kufanya nini? Kutokubadilika. Na ile kukuletea moyo mgumu, na itazala vitu vikubwa ndani ya mioyo yetu.
Okukyuka. Kati ekyo kigenda okuzaala ebintu ebibi ennyo mu bulamu bwaffe.
Amen. Yohane 5:14.
Ne Yokaana 5:14.
Nyuma ya maneno haya, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usifanye dhambi tena, neno baya zaidi lisikushike. Amina.
Amen. Amen. Njoo kusema nini hapa?
Tutegeeza ki wano?
Wakati nyie tuko na vicha zambi, wakati nyie tunafanya zambi, inaingiza vitu vinye haviko vizuri, vinye havitapendeza Mungu ndani yetu.
Yokaana 5:14. Ekiri wano nino, bw'obanga okweka ekibi, manya nino oba oguddewo omulyango oguyingiza ebibi ebirala.
Ndani ya kuficha zambi itasukuma tena kufanya nini? Kufanya ingine zambi. Kwa nini sasa inaturuhusu tusifanye zambi?
Kati lwaki tulina okubeera abeegendereza tuleme okukola ekibi?
Tusifanye zambi kusudi mabaya ingine isikuye kutoka ndani ya maisha yetu, mabaya isikuye kutupata.
Tulina okwegendereza ebibi ebirala bireme okutuvaamu bulamu bwaffe, kubanga Yesu yamugamba omulwadde wa Besaida n'agamba, laba oteredde.
Ndio maana Yesu anaambia ule mgonjwa wa Bethsaida, anamwambia, anasema nini? Tazama umekuwa mzima. Sasa kisha unakuwa mzima,
Kati engeri gy'oteredde,
usifanye zambi tena, neno mbaya zaidi isikuye kukupata.
olekeraawo okukola ebibi. Ekigambo ekibi ekisingako oba ekiri wansi kireme okuyingira mu bulamu bwo.
Ukaangalia kule pia na ndani ya ile tu nini, ndani ya ile Yohane 8 utakuta pale, utakuta pia mwingine
Bw'ogenda maaso okusoma Yokaana 8, osangawo omulala
ule mwanamke wa uzini. Mwanamke wa uzini banakuja mshtaki kwa Yesu, banamwambia mwanamke amezini.
omukyala omwenzi, mukazi gwe baloopa eri Yesu ne bagamba, tulinayo wano omwenzi, ogamba otya ku lwono?
Sasa wewe unasema nini juu yake? Yesu anainama chini anaandika udongo.
Yesu n'avuunama awo n'abeera ng'aleeta akatabo.
Biblia inatuambia kama kisha sasa nyanyua macho yake akakutana hakuna tena watu.
Bwe yayingirira Yesu n'asanga abantu bonna nga bagenze, ng'asigazawo omukyala yekka gwe baleeta nino
Inabakia tu Yesu na ule mwanamke. Yesu anauliza mwanamke, wenye balikia kubiko wapi? Bashitaki yako biko wapi? Mwanamke anasema habiko.
ye mwenzi oyo.
Na Yesu akasema na mimi sitakuhukumu, lakini uende usifanye dhambi tena.
Ne bamubuuza, kati gwe abazze wano okuloopa baliwa? N'agamba bagenze, tebaliwo. N'agamba, nange sikusalira musango, genda toddamu okola ekibi.
Kisha kufanya dhambi huko jambo mbaya inaingiaka mtu, na ile mbaya inaenda zala kingine kitu.
Oluvannyuma lw'okukola ekibi, manya nino waliwo ebibi ebiyingira, ekyo nakyo kizaala kirala.
Ndio maana kuepuka dhambi kama mtoto ya Mungu.
Kati mulwadde ffe tulina okwewala nnyo ekibi.
Banakwambia zuia ulimi yako kusema mingi, hautaki kuzuia ulimi.
Bagamba ziyiza olulimi lwo okwogera bingi.
Banakwambia waacha hii njia itakuangamiza, hautaki kuiacha.
Bagamba olina okuva mu kugeya, ekyo kigenda okuleetera bizibu, toyagala.
Lakini matengenezo yako kila siku basi, Mungu anisamee nilishindwa, Mungu anisamee nilishindwa.
Naye kati buli lunaku ogamba, Katonda ansonyiwe, naye nemererwa, Mukama nsaasire, saasobodde okukola kino na kiri mu maaso ga Katonda.
Sasa utashindwa mara ngapi? Na ule Mungu naye atakusiportaka mpaka wapi? Amen.
Kati gwe manya ndino Katonda ebintu ebyo tabyagala.
Tusifanye zambi, tukimbie kitu wanaita zambi.
Tuleme okukola ebibi. Tulina odduka oba odduke ekibi, dduka ekibi, kubanga Isaaya atulabula,
Na Hosea iko naonya watu, anasema zambi inaacha dunia inalia, zambi inalilisha dunia, inalilisha muji na inaregeza watu.
agamba nino ensi ekaaba olwaleero olw'ekibi, oba ekibi kireetera ekibuga okukaaba, abantu ne kibayingiza mu maziga.
Ndio unakuta watu wanashindwa hata kushuhudia Mungu sababu zambi inalemea maisha yao.
Olwaleero abantu balemererwa okujja maaso ga Katonda olw'obujulizi, kubanga waliwo ekibi, ebibi ne bibasookayo, neeyisa zaabwe n'emirimu gyabwe bibaloopa mu maaso ga Katonda.
Amen. Watu wanashindwa kuleta watu kwa Mungu sababu zambi mabaya inatangulia. Zamiri zao ziko washitaki na mambo fulani fulani. Sasa watashindwa kushuhudia Mungu. Amen.
Kati tebalina we basobola ebirungi bya Katonda.
Tusomee Hosea
Nga tusoma Koseya 4,
4:2 na 3 mtumishi.
Ila kuwapiza na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini wanafurika, na damu zinagusa damu. Amina.
Amen. Ya Wakristo hakuna ingine mambo ingine, ni kutukana tu na vitu mpaka damu zinaanza kusana na damu.
mu balokole temulimu ebintu bingi, okuvuma by'osangamu, osanga omusaayi ne gukwata ku musaayi,
Kisha zamiri inaenda bakia kunafanya pale kazi. Zamiri yako itakushuhudia sasa kufanya nini? Kuregea.
ekiri munda mu ggwe ekigenda okwogera ne kikumalamu amaanyi, kubanga kikuloopa oba Mwenna mu ggwe mulimu ekintu ekikugaana okwogera ku Katonda kubanga omanyi nno wakoze ekibi.
Zamiri yako itaacha unashindwa kusema hata juu ya Mungu wako. Sababu ile zambi iko unafanya nini? Inaregeza. Amen. Kwa hivi nchi italia na kila mtu anayekaa ndani yake atakuwa dhaifu.
N'agamba eggwanga ligenda kukaaba, n'omuntu yenna ali mu kibuga agenda okunafuwala.
Unaona kwa nini madhaifu unakupata kila wakati na kila saa?
Omanyi lwaki obunafu buli mu bantu buli dakiika oba buli kaseera?
Juu ya dhambi iko ndani inatudhoofisha.
Lwa ebibi ebiri masekkati g'abantu ne bibafuula abanafu.
Amen. Tusitende dhambi wandugu.
Tulekerawo okukola ebibi.
Tukimbie kitu wanaita dhambi.
Olina odduka ekibi kyonna.
Amen. Dhambi zitalilisha mji.
Ebibi bireetera abantu okukaaba.
Dhambi zitatudhoofisha. Tutashindwa kuendelea na Mungu sababu ya dhambi.
Abantu banafu olwaleero kubanga ebibi bye bakola.
Amen. Usikuwe na wazia kitu kikipata mwingine, wewe unaweza kukiweza kwa urahisi, mwingine akiweza kwa urahisi.
Gwe tolowooza munno ky'ayiseemu okisobola mu bwangu.
Kila mtu ana njia yake na kila mtu ana njia yake kujaribiwa naye.
Buli omu amanyi oba alina ekkubo lye lyetuyiseemu wano.
Na neema zile tuko nazo chini ya jua zinapishana.
Ekisa kye tulina buli omu kya njawulo kya mulala.
Huku wengine wana, sio tuko wana wa neema, tulipata neema sio sawa sawa, lakini wengine wana neema zaidi yetu.
Omuntu yenna yafunye ekisa, buli omu alina ekisa kye mu maaso ga Katonda.
Amen. Utaniuliza kwa nini wengine wana neema zaidi ya wengine?
Ojja kubuuza lwaki abalala balina ekisa ekisinga abalala.
Unaona sawa, kipofu tangu kuzaliwa.
Olaba ng'oyo muzibe okuva yazaalibwa.
Huyu kipofu tangu kuzaliwa, alipo alizaliwa kipofu.
Okuva yazaalibwa, yazaalibwa muzibe, ne bamubuuza ki ekyaleetera omuntu ono okuzaalibwa nga muzibe?
Bakauliza, zambi gani yenye iliachaka huyu azaliwe kipofu? Yesu akajibu anasema hakuna dhambi.
Yesu n'abagamba tewaliwo ekibi, ne bazadde be tebaakola ekibi.
Hata wazazi wake hawakufanya dhambi. Lakini huyu kuzaliwa hivi ilikuwa kusudi kazi ya Mungu ifanye nini?
Naye ono okuzaalibwa muzibe kyali nno omulimu gwa Katonda gulabike oba gulabisibwe mu bulamu bwe, amanyi ga Katonda galabike okuyitira mu ono.
Ionekane kwake. Uwezo ya Mungu ionekane kwake. Amen. Yesu akafungula macho ya ule kipofu kwa urahisi.
Yesu n'amukolako amaaso ge
Lakini maadui wake sasa wakalamuka.
ne galaba, naye abalabe ne bayimirira ne bagamba, gwe obadde muzibe kati olaba.
Kwanza uliza, namna gani wewe ulikuwa kipofu unaona? Huko maneno mingi wakati tu kidogo inaisha. Akawaambia mimi najua kitu kimoja tu.
Sijja nyumya olwaleero osobole okulaba.
Nilikuwa kipofu, macho yangu yanaona.
N'agamba nze ekintu kimu, nali muzibe naye olwaleero mponye ekisa ndabye.
Amen. Unaona neema ya zaidi inashinda yako.
Kati olaba ekisa eky'enjawulo.
Huyu kipofu alikuwa hajaamini Yesu, alikuwa hamjui Yesu, lakini Yesu alifungula macho yake, anakuwa anaona na akaanza kushuhudia Yesu kwa matendo makubwa yenye Yesu alimfanyia.
Oli abadde tannakkiriza Yesu, abadde tamanyi Yesu, naye Yesu amaaso ge yagakolako n'alaba. Kati ye n'atandika okuwaayo obujulizi olw'ebikolwa ebirungi Yesu bye yamukoledde, n'agamba nti nabadde muzibe, oli ayitibwa Yesu eyazze n'awatula malusu n'akwata ettusi n'ateeka mu maaso gange, kati olwaleero ndaba.
Anasema mimi nilikuwa kipofu na mtu anayeitwa Yesu alisema aligusa macho, akapakana matope kwa macho yangu na akanisema nende ninawe kusima Siloamu, na sasa mimi naona. Banamuza unaona namna sasa mnataka niseme tena namna gani ndio msikie?
N'agamba kati walabye otya? N'agamba njogere nkubuulire tuleke ebibi.
Nimekwisha kusema, mnataka tena niseme nini? Na nyie mko fanya nini? Mnataka kuwa watumishi wafuasi wake?
Nammwe mwagala okubeera abayigirizwa be oba abagoberezi ba Yesu?
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Akaanza kutangaza sababu ndani yake hakukuwa nini?
N'atandika okujulira, okuwayo obujulizi, kubanga munda mu ye mubadde temulimu ekibi.
Dhambi. Mwenye hana dhambi ndio anaona makubwa yenyewe Mungu anamfanyia.
Atalina ekintu munda mu ye oba ayina ebintu munda mu ye yagaana okwogerera okwogera Yesu byakoze.
Amen. Kama haujui kuangalia vile Mungu anafanya kwako,
Kubanga tomanyi okutunulira oba otunulira Yesu Katonda by'akola mu bulamu bwe, olemererwa okwogera bikulu bya Mukama mu bulamu bwo, okuwaayo obujulizi olina okusooka okulaba Katonda by'akoze.
jichunguze mzuri, ndani yangu kuna kitu gani kiko naacha sione matendo makubwa ya Mungu. Juu kama hauone kwanza kama uko na Mungu juu ya nini, na kama Mungu anakuacha ukue leo ni juu ya nini?
Gwe tomanyi nino Katonda akuwadde obulamu olwaleero lw'ensonga ne bwakuwa ki, obanga tonnaba kutegeera lwaki Katonda akulekawo olwaleero, tojja kusobola okuwaayo obujulizi.
Mimi nakwambia utashindwa kushuhudia. Mpaka unataka Mungu aanze kuletea mavyo, akuletea magari, ashushie ulimwengu wote kupata. Itakusaidia na nini ndugu yangu? Biblia inasema ni faida gani kupata ulimwengu wote na mwisho tupende kufia?
Bayibuli egamba abasinga bayayanira ebintu by'ensi, kati kigasa ki okufuna bino byonna mu nsi oleme okuyingira oba obule eggulu?
Faida gani? Ya muhimu ni kufanya nini? Ni kushukuru gisi uko.
Kwegamba ffe tulina okwebaza Katonda engeri gye tuli olwaleero, engeri gye yakutonda n'omwebaza Katonda.
Saa ushukuru gisi uko, unakokota zambi ikutawale.
Oba obeera awo nga toyagala ekibi kijje mu bulamu bwe, obeera mu kwemulugunya, mu kweraliikirira emisana n'ekiro, neweerabira nino oli mulamu Katonda waali.
Manunguniko haishaki busiku na mchana. Me unasahau kwanza kama uko hai. Wengine wenye biko sawa biko hospitali.
Abalinga ggwe bali mu malwaliro, abalinga ggwe bali awo balindiridde okufa, abalala bamaze n'okufa, tebakyalina budde yadde ogamba Katonda weebale nti bali eyo.
Wengine sio biko na bana ngoja kukufa. Wengine saa weye saa hii habana hata wakati ya kuja kuambia Mungu niko hapa. Biko kule. Biko naruka mudunia.
Abamu balugo omuba ku nsi bazunga, tebalina yadde budde, they have no time to come before the Lord and thank him.
Sasa wewe mtoto wa Mungu sema sasa hivi bali kunaruka, huyu Mungu haiko nanifanyia mimi nataka, acha na mimi niende kule niruke sawa.
Kati gwe n'ogamba, n'otandika okwemulugunya n'ogamba Katonda talina byankoledde,
Unaweza neema ya bale kwa yako. Bale biko na wao baba mwenyewe anabarudisha.
Wewe uko na wako baba mwenyewe anataka utaratibu.
N'oba ogenze oba n'otandika osalawo ogenda.
Sasa utakuwa na neema ya ule.
Kati gwe tolowooza nino oli kisa kye, nti kisa kyo nedda, buli omu alina ekisa kye.
Amen. Tushukuru Mungu kwa gisi tuko na Mungu atatenda.
Tumwebaze Katonda. Gamba Katonda weebale engeri gyakukozeemu nga bw'oli agenda okukola ebisinga.
Sababu Mungu wetu uko zaidi ya vile vyenye tunawazia. Mungu wetu iko zaidi.
Mukama asukkulumye ku ebyo by'olowooza, ayagala mutima gwo gwokka, ebirala byonna.
Yeye anataka tu roho yako tu atulie. Kimwa saa zinakaribia kwisha, ningewapatia ushuhuda yangu.
Obudde bwaffe bugenze. Waliwo obujulizi bwe nnina eyakoze omulimu gwa Katonda engeri gy'asobodde, n'agezaako okukola nange kankole oba neeweeyo ng'abalala, nange Katonda nzijukire, nange kanfube nnyo, naye Katonda n'asirika.
Nimefanya kazi ya Mungu gisi ningeweza. Nimejaribu na mimi kusema na mimi nijitoe saa wengine pour que na mimi Mungu anikumbuke. Na mimi nijikaza kaza. Lakini Mungu mimi ananifanya nini? Ananinyamaza. Haikusema Mungu hanione.
Si lwakuba nino Katonda tandabye.
Mungu anataka roho yangu.
Katonda ayagala mutima gwange, ayagala njembere gy'ali.
Mungu anataka niende kwake. Sababu najua leo akanianza nipatia kwa 1924, ananipa butiki, ndamwacha.
Olwaleero ne bwampa trailer, n'amuwayo edduuka, n'amuwa ebintu.
Ndenda tu butiki yangu, mimi natumikia butiki yangu.
Abamu bava Katonda ne baleka ebya Mukama ne bagenda ne bakolera bizinesi zaabwe, ne bakola bizinesi.
Ndaangalia gari yangu nilitembea namna gani, sifanya accident mjia, bafanya entretien. Mungu anaona huyu mtu nikamupa leo gari, manake ataacha kazi yangu.
Katonda bw'alaba omuntu ono wemuwa ennyonyi ye n'okusaba ajagamba nino atuuse mu paradise, naye leka olwaleero muwe time asabe nga Katonda akola ebirungi mu bulamu bwe.
Ananitia kumigulu yake, ninyenyekee hapa. Na mimi naambia Mungu asante sababu nilipenda leo hivi. Amen.
So tulina okwebaza Katonda.
Na mtoto ya Mungu hawezi kutembea sawa watoto ya dunia.
Omwana wa Mukama tasobola otambula ng'abadde Katonda olwaleero akyaziba omulimu gwo, akyakwekenneenya ggwe omuntu ono we muwa omukisa olwaleero, simanyi oba enkya anakomawo asobola okusinza nze n'alaba omuntu ono tanaba okubeera mwesigwa, kamuwe time.
Kama leo Mungu angali nafunga kazi yako mama Happy, angali na kuchunguza huyu mtu nikamubariki leo, atakuya niabudu kesho. Anaangalia ndani yako bado, acha kwanza atembeze tena akakwano yake. Unatembeza kwa kwano unaswata, unatembeza yeye unapata, unatembeza unarudia mikono mitupu.
Akuwa kano n'okola n'ofuna olunaku olulala n'ovaayo nga tolina, naye nga akutunuulira Katonda.
Mungu unaangalia tu. Mesa unarudia mikono mitupu, kwa nini useme Mungu asante, jana nilipata kile, leo mimi narudia mikono mitupu.
Bw'ovaayo ng'olina jangu komawo eri Katonda, mugambe Katonda weebale jo nabaddeyo newankubadde saafunye nkimanyi nino Katonda waali.
Mungu huyu hatendaki. Sasa angalia Mungu, mimi narudi sasa na watoto kwa masomo na nini? Unanungunika nini? Uko na uwezo basi.
Kati oyo Katonda ye aba mumanyi, naye abamu bavaayo ne batandika okwekalakasa mu maaso ga Katonda.
Hauna uwezo ya kujifanyia kitu.
Alina abaana naye Katonda alinga atamanyi ebi n'oyogera kati gwe tolina buyinza, nange sirina buyinza weekolera ebintu.
Mimi sina uwezo ya kujifanyia kitu. Lakini nangoja nini? Mungu anayekuwa na yote anikumbuke.
Katonda yekka yalina obuyinza asobola okukolera.
Amen. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Usiangalie Davidi, oh, Davidi yeye iko mbele na mimi nataka nikue kule mbele.
Totunuulira David pasita lwaki ali mu maaso nange nina okubeera nga ndi maaso.
Hapana, tembea na wewe na Mungu mpaka siku utafika kwenye Davidi.
Nedda, tambula mpolampola wamu ne Katonda paka olunaku Katonda wanakutuusa wali David.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Unaona kwa nini tunashindwa kwa maombi?
Olaba lwaki tulemererwa ebibi?
Tuangalie wenyewe waliombaka sasa na wanashuhudia Mungu.
Tulabe abaasaba bawayo obujulizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tusomee kitabu ya Ezra 8:21 mpaka 23.
Tugenda kusoma Ezra.
Nikatangaza kufunga chakula kwa mto Ahava, tujinyenyekeze mbele ya Mungu wetu, kutafuta kwake njia sawa kwa sisi na kwa wadogo wetu na kwa mali yetu yote. Kwa maana niliona haya kuomba mfalme kikosi cha askari na wapandaji wa farasi kutusaidia juu ya adui njiani, kwa sababu tulimwambia mfalme tukisema, mkono wa Mungu ni kwa mema juu yao wote ambao wanamtafuta, lakini uwezo wake na ghadhabu yake ni juu yao wote ambao wanamwacha. Hivi tukafunga chakula, tukaomba Mungu wetu kwa maneno haya, naye akatukubali. Amen.
Amen. Unaona pale
Olaba abantu abo
iko historia mrefu, si tena kule sino tunataka enda mbali sana.
mawulire oba tulinawo story mpanvu.
Huyu mtu
Omuntu oyo Ezra
anashuhudia Mungu wake.
awaayo obujulizi Katonda we,
Sasa naangalia njia ataenda ipitia ni njia kuna magumu sana.
alaba ekkubo ly'anayitamu, kkubo mulimu ebizibu, alina ogenda n'ebyobugagga n'abantu bayite mu kkubo.
Sasa inafaa aende na mali yake, aende na watu yake kule. Anasema sasa mimi nishaambia mfalme kama kuko Mungu na huyu mkono wa Mungu kuna sikia.
N'agamba twetagisibwa obuyambi, ate nga kabaka namugambye ffe tulina Katonda asobola byonna, naye tunafuna tutya obuyambi Oba tunafunawa eggye erinatutwala n'abantu baffe?
Sasa nitafanya nini tena nikiambia mfalme nipe kikosi yenye itashindikiza Mali yetu na watu yetu. Anatangaza kufunga.
N'agamba abantu, tulina okusiba.
Mufanye tufunge. Kisi Mungu alitutangazia kufunga.
Katonda nga bwe yatugambye ffe tubeere nga tusaba, tukabire obulamu bwaffe.
Tulilie maisha yetu. Yeye akasema tutangaze kufunga.
Yatugambye okusiba, mu kusaba buli omu asibe, asabe, tusabe Katonda, Katonda tutwale tusule tuke mirembe.
Kila mtu afunge. Tuombe Mungu, Mungu atupeleke tufike salama. Anasema alisikia haya.
Ono n'aswala, n'afuna okuswala.
Mtu mwenye kuna Mungu anasikia haya ya kuona tena nikarudia mudunia, nisiwe nitafute msaada kule.
Omuntu alina Katonda, omuntu alina Katonda afuna okuswala. N'obeerawo onoonya buyambi eri abantu mu kifo ky'okunoonya obuyambi eri Katonda.
Batu wataniona namna gani? Batasema Mungu wangu uko wapi mwenye hawezi kunichunga?
Agamba bwengendayo eri kabaka mugambe nino ove abagenda oba abagenda okutambula naffe.
Ni haya ya kuona wewe tena uende kwa mafumu. Ni haya ya kuona tena wewe uende kujamaa yako penye kuna kugandamiza leo, uende tena wapigie magoti. Unasema basi mimi nakuomba msaada Mungu.
Oyinza otya okuddayo ewammwe oba eri abazadde bo abo be mutatambulira nabo mu kkubo limu, obagambe nino bakuwe obuyambi?
Watakuwa sisi wako naanza omba Mungu, sasa Mungu wako uko wapi? Huyu akasikia haya akasema, Ezra akasema hapana, tutangaze kufunga, tulilie Mungu.
Bagenda okubuuza Katonda wo aliwa? Ezra n'agamba bannaye ffe tugenda okukabira Katonda waffe, alina obuyinza, agenda otutwala n'okutuuka nga tulina obukuumi bwe.
Mungu wetu kuna uwezo, atatupeleka na tutafika. Na unasikia kuhusu wanasema Mungu wangu alikubali. Amen. Ndio kusema ndani ya kufunga kwa kweli na kuomba kwa kweli kuna ukubali mbele ya Mungu.
Abantu bonna tebakkiriza kwegamba mu kusiba, mu kukoola Katonda mulimu okkirizibwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tujue kufunga ndani ya utakaso,
Tumanye okusiba mu butuukirivu,
kuomba ndani ya utakaso.
mu kusaba nga twetukuza.
Kisi Isaya 9 na 59 inasema
Bwe Isaaya 59 agamba Katonda asobole okuwulira sala zaffe.
ili Mungu atusikie. Amen. Tosa vitu kwa roho mtoto ya Mungu.
Mu mutima gwo olina okujjamu ebintu ebyo by'okweka mu mutima gwo n'osibira abantu mu mutima gwo tebigenda okuyamba.
Tosa vile nyoka weka havitakusaidia na kitu. Ile mailizi haitakusaidia na kitu.
Tolowooza nti eriizi lijja kuyamba.
Kilozi haitakusaidia na kitu.
Obulogo tebulina buyambi.
Ile uwezo usiwaze juu kaacha kilozi leo batakuonea.
Amaanyi golina tomanya nino olwaleero bw'ova mu bulogo abantu bajja kumanyira.
Hapana, hawatakuonea.
Nedda, tewali asobola okumanyira.
Mungu iko pale, atabatilia maisha yako.
Katonda waali anyweza, Katonda yalwanirira obulamu
Juu kaacha kile kiko naacha unaishi, hawatakuzalau.
bwo. Tolowooza nti abantu bagenda okunyooma kubanga wayogedde mu maaso ga Katonda.
Juu ulijiacha wazi mbele ya Mungu, hapana, kuja mbele ya Mungu, lilia Mungu.
Abantu tebagenda kukukyawa mu maaso ga Katonda. Kabeera Katonda, yogera oluvannyuma lw'okusiba kuno Katonda akukkirize.
Kisha mafungo hii Mungu akukubali. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Usiruhusu mafungo ishe na Mungu akusikia maombi yako.
Tokkiriza okusiba kugwe Katonda nga tawulidde essaala kubanga gwe toyagala kusonyiwa oba kuva bukyayi, kubanga toyagala kuva mu kibi oba bwenzi n'obulimba.
Juu tu ya chuki, juu tu haupendi kusamehe, juu tu haupendi kuacha usharati, juu tu haupendi kuacha bongo. Bongo itakusaidia na nini?
Nedda, jangu mu maaso ga Katonda, gamba Katonda, nze ndi mulimba nnyo.
Oh, sasa mimi nadanganyaga tu, mimi nasikia kama bana nipatie.
Loopa ebyo ebiri munda mu ggwe, Katonda kusonyiwe.
Anakupa, lakini nyuma ile kukupatia mbongo itakusaidia na nini?
Buli ky'ofuna mu kulimba abantu tekigenda okuyamba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aangalie roho yake.
Buli omu alina otunuulira mutima gwe.
Tuangalie kungali kitu gani roho?
Ki ekitali munda mu nze, munda mu ggwe ekikusumbuwa?
Kungali nini yeye anasumbuka roho yako? Kuko nini?
Waliwo ekisumbuwa mu mitima gyaffe.
Malalamiko, kukosa shukrani mbele ya Mungu, kukosa kutembea kisi Mungu anataka, au roho yangu mbaya wa chuki.
Obuteebaza Katonda, okutambula mu makubo agatali ga Katonda, oba omutima gw'enyiike ogukyayi.
Amen. Bandugu, ni jambo la kujiombolezea sana.
Abooluganda, tulina okwesabira nnyo nga twegayiramu Kabaka Mukama atusonyiwe,
Tujiomboleze sana. Juu saa unakatala kusamehe au saa unaficha kitu, utakuja kuta na watu wenye haiko maadui yako washakuwa maadui yako tu.
kubanga bw'ogaana osonyiwa abalala oba n'okweka ekintu, ojja kwesanga abatali balabe bo ne babeera abalabe bo.
Unaweza chukia Davidi bure tu. David ana problem, unaweza mchukia tu.
Olabika okunyiiga n'okyawa abantu, n'okyawa ono, n'okyawa oli nga talina yadde buzibu.
Tena sasa. Mtoto mwali niambia wakati matengenezo pale, sasa papa, unaona siku tengenezea kwa wewe, na tena utanitombokea tu.
Omwana omu yamugamba wali ng'ali mu kwetereeza, yaŋŋamba nino nze sigenda okujja wano eno kubanga kimanyi ndino gwe obogola, ogenda obogolerawo, kubanga ekintu kino kyagaana okuva mu mutima gwange.
Kwani mimi nakutombokea kasi? Asa hivi naona tena sasa tena utanitombokea. Juu hii kitu nami kishakatala kutoka. Unaona? Ule mtoto anakuwa adui yangu juu ya nini?
Omwana nembeera mulabe we kubanga namugambye gwe ekintu ekyo kireke, kati ye n'atandika okukweka eyo, atandika okuweta.
Juu tu nilisema acha ile kitu kitakuangamiza. Anaanza pita kule, anapita kule, anapita kule. Sasa siku mama mwenyewe pale anasimama pale kwa mlango anachunga mama aingie.
Walaba ndi wali abeerawo ng'ali ku bunkenke,
Anachomoka tu mara moja sana huyu. Mama nana mwacha. Na yuko nasikia kwenye mama anatoka. Nikaangalia nikasema basi unaona leo accident inapatikana. Anakia nifika sasa basi papa unisamehe.
n'agamba, taata onsonyiwe, nze saagala okujja wano kubanga gwe ate kati bwe nkugamba nti no nakoze kino ogenda otobola.
Sipenda kunyuku juu tena utasema tu. Sasa utasema tena utasema. Mimi nasema na atasema tena. Uache njoo.
Namugamba nze nedda, sirina buzibu, naye gwe ekintu ekyo kiveeko,
Sasa nilisema kosa ataacha. Acha ile kitu.
ekibi kireke,
Acha.
Katonda
Utabakika mbele ya Mungu miaka na miaka na miaka na miaka mpaka watu watakuya wanapokea baraka wanaenda.
Ogenda sigala maaso ga Katonda myaka. Abantu bagenda okujja ne bafuna emikisa ne bagenda.
Wanakuya wanasema wewe uko tu pale.
Abantu ne bafuna, gwe ng'oli awo olw'akantu akatono.
Juu ya kukuacha kitu bule bule tu. Angalia roho yako.
Mutima gwo tunuulira mutima gwo,
Angalia roho yako. Chunguza roho yako.
weekenenye.
Ili Mungu apate kufanya kitu katika maisha yako.
Mukama akole ekintu munda mu wiiki eyokubiri, Katonda ayogere.
Hii wiki ya pili Mungu aseme kitu. Mungu asinyamaze wiki ya pili.
Okusinga Mukama aleme kusirika, aleme kukutwala, akuyambe.
Mungu asikupeleke tena mzile njia. Mungu akusaidie. Angalia roho, chunguza roho yako. Kuko nini chini ya roho yako? Kuko nini?
Pale kwenye.